Gani?
Mechi ilikuwa ngumu, ukiangalia Simba wanagombania ubingwa na sisi timu ambao tupo chini tumewaheshimu, lakini matokeo yakuwa upande wetu. Tumepambana uwezo wetu, tumepoteza mechi. Ila tuzungumzie tena nini imeshaisha, tunawaza mechi zinazofuata mbele.
Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo wa leo?
Ugumu ulikuwa ni wanachezaji ambao wana uwezo, hata kama uwezo binafsi. Unaangalia hata magoli tuliofunga, ni kusema uwezo binafsi wa mtu, sio timu kwamba imetuzidi sana au imekuwaje. Yaani tu ni mchezaji mmoja mmoja ndio imetufanya tufungwe mechi ya leo. Lakini kama wangekuwa kama sisi, yani sisi uwezo wetu ndio kama wao, tusingepoteza mechi.
Imeonekana kubadilika sana wakati huu aina ya uchezaji wenu Amani Queens, namna ilivyoanza ilikuwa kama hohehahe, lakini sasa hivi kidogo performance inarejea, mnaonekana kuwa washindani kwenye baadhi ya mechi ikiwemo na hii ya leo ambayo wengi walitarajia labda mngefungwa goli nyingi, lakini imekuwa tofauti mkiwapa ushindani mgumu Simba Queens. Nini kimewabadilisha wachezaji wa Amani Queens?
Cha kwanza sisi wachezaji timu yetu asilimia kubwa wachezaji wengi ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa pressure, kuwaza, yani hawajawahi kucheza wengi. Kwa hiyo sasa hivi wamecheza mechi nyingi, kwa hiyo wameona kitu cha kawaida. Kwa hiyo na kule kukaa sana pamoja, kwa hiyo tumetengeneza compact ya pamoja, tunacheza kitimu na kila mmoja sasa hivi ana ujasiri, anaweza kufanya chochote, anaonyesha ambacho anacho.
Mna mechi tatu nyumbani hivi sasa kuelekea mwishoni mwishoni. Wewe kama captain tunatamani kukusikia nini hasa cha kutuambia kuelekea mchezo zilizosalia ukizingatia leo mmepoteza mchezo.
Yaani nikikwambia hizo mechi tatu ndio ambazo zinatupa sisi matumaini kwamba tunaamini tutabaki, kwa sababu ndio kucheza nyumbani, tutapambana tupate matokeo.
Wewe ni kapteni, tulizungumza na mwalimu hapa, alihakikisha ya kwamba watu kutoka kusini wamebakia na furaha ya Amani Queens. Hebu tueleze kama wanajeshi 11 ambao mnaitumikia Amani Queens, mmejipangaje kuhakikisha mnabakisha furaha ndani ya mkoa wa Lindi?
Yaani sisi wachezaji ndio asilimia kubwa ambao tunatakiwa tupambane tubakize timu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwa sababu wenyewe mashabiki wanaweza kaongea lakini hawaingii uwanjani. Kwa hiyo sisi wanatutegemea sisi ili tuweze kuibakiza timu. Kwa hiyo sisi wachezaji tutapambana tuweze kubakiza timu na waweze kuwa na furaha, isiwe tu msimu mmoja furaha imepotea. Kwa hiyo tunatamani waendelee kufurahi zaidi ya msimu huu. Tunatamani tubaki ili msimu unaokuja tutakuwa hivi tena.